Mimi mbea, wewe je? Au kwa sababu nyani haoni kalio lake? Kipala.
Jambo gani hilo nyeti?
Jana usiku nilimfuatilia Kapela. Alitoka nyumbani kwake na kuelekea misitu ya Nzoia. Na alivyofika mbele, aligundua kuna mtu anamfuatilia. Ndipo alibadili maamuzi yake na kurudi nyumbani kwake.
Misitu ya Nzoia? Kapela itakuwa alikuwa anaenda kufanya nini misitu ya Nzoia?
Sifahamu. Lakini nahitaji muda wa kuendelea kumchunguza zaidi. Nitakupa majibu.
Nimeshaanza kuhisi kiu. Hebu naomba nikatafute maji.
Hii kazi haihitaji uvivu. Alafu nimegundua wewe ni mvivu sana.
Hamna, sio hivyo kaka.
Vipi Kipala? Mimbano, kaka yako amechukuliwa na kimbunga.
Unamaanisha nini Kipala?
Amechukuliwa vipi na kimbunga? Mbona hatukuelewi?
Tulikuwa porini katika shughuli zetu za ukataji mkaa. Ghafla kilitokea kimbunga na kumchukua.
Acha masiala. Kakangu yuko wapi?
Mimbano, hebu tuelekeeni huko.
Hello, mambo vipi? Ni Clam hapa. Leo nakupeleka kwenye safari ya Pocket Broker, jukwaa la kibiashara kwa wanaoanza na wataalamu. Uwe uko nyumbani, sokoni au hata kwenye basi, Pocket Broker inapatikana popote pale kwa mtaji wa US$5 tu, na biashara zinaanzia US$1. Furahia malipo ya juu hadi 218% kwenye biashara zilizofanikiwa. Kaa umeunganishwa, nafanya biashara wakati wowote, popote na programu yetu ya simu. Ni rahisi sana kutoa pesa, hakuna ada. Yaani ada yake ni zero. Jiunge leo na Pocket Broker kwa kubonyeza linki iliyokuwa kwenye maelezo, kwa kutumia promo code CLAM100 na uweze kupata bonus hadi 100%.
Yeye alikuwa amesimama hapo. Mimi nilikuwa nimesimama hapa nikawa nalipanga ile gogo. Ghafla kilitokea kimbunga na kumchukua.
Yaani kumchukua vipi Kipala? Jamani, namtaka kakaangu.
Mimbano, tulia. Usikute Kipala anatania. Kipala, unatania au kweli?
Sio utani. Hiki ninachowaambia ni cha kweli.
Kivipi? Tangu nazaliwa sijawahi kusikia huu msitu na mambo hayo.
Ntanzi hahusiki na kifo cha Odama, bali Odama kuna majani aliyakanyaga huko bwawani ndiyo akapelekea kifo chake.
Kama alidhurika na majani ya kudhuru nyoka, mbona Ntazi yeye hajadhurika ikiwa ni nyoka pia?
Ntanzi kwa sasa hana nguvu ya nyoka ndani yake. Kijana, naomba uwe na amani.
Imenishangaza kukuona upo hai, hali ya kuwa najua ulishakufa.
Mwanji.
Kwa nini uko hapa? Nakuuliza Idoza.
Mume wangu.
We. Tengua kauli yako.
Mwanji, hizi ndo ahadi ulizoniahidi kwamba mtatenganishwa na kifo. Hauwezi kuishi bila ya mimi, na unanipenda kuliko wanawake wote hapa duniani.
Rudi nyumbani kwako, na iwe mara yako ya mwisho kuniwinda.
Kama ujauzito ndio tatizo, nipo tayari kuuharibu.
Hivi akili yako iko sawa sawa kweli? Idoza, acha ujinga, acha ujinga, nakuomba. Idoza, Idoza, Nini shida?
Tumbo, tumbo.
Eh? Tumbo? Pole, pole. Jikaze. Jikaze mama. Mdogo wangu, hebu mchukue ili niwahi polini nikamchukulie dawa.
Ana tatizo gani?
Tumbo limemshika ghafla, au itakuwa ni uchungu?
Hapana, hii hali ilishawahi kumtokea siku za nyuma.
Kaiweke kwenye sufuria yenye maji mengi na kisha iweke jikoni. Ikichemka, baada ya nusu saa mfukize, naamini atakuwa sawa.
Haina haja, mimi tayari nimeshampa matibabu na kwa sasa anaendelea vizuri,
Hapo sawa.
ila mimi na familia yangu tuna mpango wa kuihama hii himaya.
Kuhama Ngundila na kisha mwende wapi?
Tunataka kuhamia himaya ya Nzoia.
Himaya Nzoia? Ile himaya ni kama imelaniwa vizazi na vizazi, haijawahi kupata amani hata kidogo. Niulize mimi, nikuhadisie balaa tulizokutana nazo huko.
Kuna nini?
Kuna taarifa tumepokea muda huu. Sasa tunahitaji kuhakiki kama ni za kweli au la.
Taarifa gani hizo?
Sai na mdogo wake wamebebwa na kimbunga cha ajabu huko porini.
Hatuna uhakika juu ya hilo. Ni vyema tukaongozana ili tukapate uhakika.
Eti nini kimemkuta Mimbano na Sai?
Jamani, mimi nawashauri tusiende msituni. Kama Sai alienda kule akaburuzwa na kimbunga, Mimbano akaja kupewa taarifa na Kipara, hakuamini, akaenda huko huko akaburuzwa na hicho kimbunga. Hivi hamuoni kwenda kwetu huko tutasababisha balaa lingine jipi hapa himayani?
Kila nikiwaza kuhusu kifo cha Odama najihisi nina hatia kwa namna moja au nyingine.
Nini maana ya kuongea hivyo? Unajiongelesha ili niamini kwamba hauna hatia au?
Itatuchukua muda gani kumuua Ntanzi?
Ntanzi tutamuua, ila baada tu ya kutukamilishia mpango wetu. Hivyo kwa sasa nenda kafanya uchunguzi.
Kipyulida changu. Haya ndio mambo niyapendayo mimi.
Chifu wangu, nipo hapa kwa ajili yako.
Namtafuta Zinduna.
Ametoroka.
Anaishi wapi?
Niache, niache, sitaki.
Twende, twende.
Niache.
Chifu.
Nani alikupa ruksa kunikimbia? Au una mume?
Hapana, sina mume. Naishi mimi pamoja na mwanangu. Chifu wangu, mimi ni mwanaimani, sina madhara. Nimekukosea kwa kiwango kikubwa na nipo tayari kwa adhabu yoyote utakayonipatia. Tafadhali chifu wangu, naomba niache niendelee kuishi na mwanangu. Nampenda sana mwanangu na siwezi kuishi bila yeye. Tazama umri wa mwanangu. Mwanangu bado mdogo, anahitaji malezi ya mama.
Ni dhahiri kuwa una mapenzi ya dhati na mtoto wako. Nimefurahishwa sana na hilo. Na mimi sikuja hapa kwa ajili ya kukutenganisha na mtoto wako. Washinge, mchukue huyu mtoto tuondoke naye. Atakuwa chini ya usimamizi wangu.
Nakusikiliza.
Malkia, kuna balaa lingine limerudi katika hii himaya. Yaani huwezi amini. Kuna wanaimaya wawili wamechukuliwa na kimbunga cha ajabu huko msituni.
Kimbunga?
Ndiyo Malkia. Yaani mpaka sasa wanaimaya wote wana wasiwasi.
Uzushi tu.
Malkia, kuna taarifa mbaya katika himaya yetu. Kuna kimbunga.
Ondokeni. Mwenzako ameshanipa taarifa. Nipisheni.
Wewe nani amekutuma uje kuleta taarifa zangu?
Taarifa zako gani? Mimi nimezisikia nikaona nije kumwambia Malkia.
Uje kumwambia kivipi? Wakati mimi ndo nina jukumu la kuja kumwambia. Sasa wewe unakuja kumwambia kama nani?
Si kikubwa taarifa zimefika kwa muhusika au?
Ah. Kumbe wewe Kikono ndo mbea wa hii himaya. Unatoa taarifa zetu na kuja kumwambia Malkia. Yaani umetiwa ububu bado au komi tu? Unataka ukatwe na ulimi kabisa.
Mimi mbea, wewe je? Au kwa sababu nyani haoni kalio lake? Kipara imekuuma eh?
Kila siku hawaishiwi visa. Wanasema eti kuna watu wanapotea katika misitu ya Nzoia. Nashindwa hata kuelewa.
Lengo langu nataka tushirikiane katika kutawala. Kama nilivyokuambia, kwa sasa chifu hakuwazi kwa chochote. Endapo utakuwa tayari kushirikiana na mimi, basi utaniambia nikupe mipango kazi.
Sihitaji mtu wa kunielekeza namna ya kuiongoza himaya.
Hautaki? Ila unajua chifu ana mpango gani? Ana mpango wa kumleta Kapela atawale kwenye hii himaya. Ulishawahi kumuona Kapela anakuja hapa kukujulia hali?
Hapana.
Basi siku akifika hapa ndio itakuwa siku ya nyinyi wawili kukabidhiana. Kwa sasa acha endelee kudhuru kwenye maeneo ya hii himaya.
Unamaanisha Kapela anakuja huku Nzoia?
Siku ukiwa tayari kuungana na mimi utanipa taarifa.
Hello, mambo vipi? Ni Clam hapa. Leo nakupeleka kwenye safari ya Pocket Broker, jukwaa la kibiashara kwa wanaoanza na wataalamu. Uwe uko nyumbani, sokoni au hata kwenye basi, Pocket Broker inapatikana popote pale kwa mtaji wa US$5 tu, na biashara zinaanzia US$1. Furahia malipo ya juu hadi asilimia 218 kwenye biashara zilizofanikiwa. Kaa umeunganishwa, nafanya biashara wakati wowote, popote na programu yetu ya simu. Ni rahisi sana kutoa pesa, hakuna ada. Yaani ada yake ni zero. Jiunge leo na Pocket Broker kwa kubonyeza linki iliyokuwa kwenye maelezo, kwa kutumia promo code CLAM100 na uweze kupata bonus hadi 100%.
Sawa, nimekuelewa. Ni vyema ungerudi kwa sababu unavyozidi kuchelewa ni lazima watakutafuta.
Sawa, nitaendelea kukuletea taarifa.
Ni kwa nini ulimwacha Zinduna aongope aliyakuwa unafahamu Mwina ni mume wake?
Sikuwa na haja muda ule, ila kamkamateni tumuue kabla chifu hajagundua. Ulikuwa wapi?
Samahani mume wangu, nilienda kwa rafiki yangu mara moja.
Wewe ni Malkia na unapaswa kujua nafasi yako. Unavyozurura hovyo katika himaya hii, hauoni utazurika?
Chifu wangu, wakati mwingine nitaomba ruhusa.
Sitaki. Malkia ana urafiki au udugu na watu wa kawaida, hivyo hauna ruksa ya kutoka bila ya ulinzi au ruksa yangu.
Sawa chifu.
Nendeni.
Mnaweza nipeleka anapoishi mwanangu?
Tunaweza, lakini mpaka chifu aruhusu, kwa sababu hatuwezi kutoka na wewe bila ruhusa yake. Na pia mwanao analelewa kwenye mazingira mazuri sana.
Hauhitajiki kuwa na mawazo hata kidogo, kwa maana yeye ni malkia wa himaya zote hizi ambazo chifu wetu anazitawala.
Basi sawa, endelea kuwafuatilia kwa makini. Mtanzi, nimejitolea kukusaidia na nitakusaidia. Nitarudisha heshima yako iliyopotea, ila inahitajika uniamini.
Sisi wana himaya kiujumla, tulichokuwa tunakiomba uzungumze na chifu wa himaya ya Nyoka awapeleke askari wake msituni kulishughulikia hili jambo.
Nimeelewa, lakini haiwezi kufanyika maamuzi yoyote kwa sasa, kwa sababu siamini kinachoongeleka kama kina ukweli au la.
Unataka nini kifanyike juu ya haya yanayoendelea ili wewe uamini kama ni kweli?
Nahitaji uchunguzi ufanyike. Baada ya hapo ndo nitabaini kama ni ukweli au ni uongo, kisha maamuzi mengine yatafuata.
Kiukweli Butua, una akili sana. Pia una ujasiri pindi unapotoa hoja. Butua, wewe ni mfano wa kuigwa katika himaya hii.
Asante Abinimbi.
Butua, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Au basi.
Abinimbi. Abinimbi.
Mkeo amejifungua salama, lakini kwa bahati mbaya mtoto amefariki.
Hivi ni kipi kilipelekea yeye kutoroka?
Ntanzi sio mtoto mdogo. Nadhani yeye mwenyewe aliona na aliamua aondoke. Hivyo ilikuwa ni ngumu sisi kumzuia.
Kim, wewe ni mjamzito kwa sasa. Hautakiwi kumwaza Ntanzi. Unatakiwa kuwaza kuhusu mwanangu aliyepo tumboni. Eti mwanangu. Samahani jamani. Kuhusu mwanao aliyepo tumboni.
Kijana, Sasha Bado hajarudi?
Ndiyo, hajarudi.
Napata hisia mbaya sana juu ya safari yake. Sijui nini kitakuwa kimemkuta binti yangu.
Ni wapi ulikuwa umemtuma?
Na ngonga oyo ezoya, makambo nyonso ekozala bien.
Na ngonga oyo ezoya, za ngonga na bango ya kolela. Bako sentir?
Boye monseigneur, c'est comme ça.
Doze, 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 doze. Ba mutu batalikuta benyewe kunyavu.
Hello, mambo vipi? Ni Clam hapa. Leo nakupeleka kwenye safari ya Pocket Broker, jukwaa la kibiashara kwa wanaoanza na wataalamu. Uwe uko nyumbani, sokoni au hata kwenye basi, Pocket Broker inapatikana popote pale kwa mtaji wa US$5 tu, na biashara zinaanzia US$1. Furahia malipo ya juu hadi asilimia 218 kwenye biashara zilizofanikiwa. Kaa umeunganishwa nafanya biashara wakati wowote, popote na programu yetu ya simu. Ni rahisi sana kutoa pesa, hakuna ada. Yaani ada yake ni zero. Jiunge leo na Pocket Broker kwa kubonyeza linki.